Wasanii ambao wana mashabiki wazungu London, Scotland ni Harmonize.
Mtazamaji wa Bongo Touch, mbele yako ni Ostaz Juma, mmoja kati ya mameneja ambao waliwahi kumeneji wasanii vizuri sana, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa saizi akiona kuna kosa linatendeka basi analizungumza, na tuko naye hapa kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo pia mara nyingi huwa anaposti kwenye mtandao wake wa Instagram kama Ostaz Juma. Nikukumbusha kusubscribe, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram as a Bongo Touch. Ostaz Juma, kwema?
Kwema brother.
Za muda kidogo.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niko salama alhamdulillah.
E bana, kwanza kabla hatujaenda na mambo mengi sana, nimeona ni kauli ambayo Diamond Platnumz alizungumza, unamuita Dynamo. Nataka tuanze nayo hii. Alizungumza kuhusiana na uwekezaji ambao anauwekeza kwa wasanii, na hii inatokana na baada ya Rayvanny kuwa amejiondoa kwenye record label ya WCB, akazungumzia uwekezaji. Nimekuona umereact kuhusiana na uwekezaji wa Diamond Platnumz. Kwa nini?
Sijui amewekeza nini pale. Maana unajua muziki wa sasa hivi umekuwa sana kwa sababu kuna utandawazi. Ni maneno tu ya kuwadanganya Watanzania kama amewekeza. Unajua sawa, kuna unajua sisi tumesimamia muziki, tunaujua muziki. Umefahamu? Yaani jinsi anavyoaminishia Watanzania sivyo na uhalisia ulivyo. Umenifahamu? Kwa sababu mtu kama kwa mfano mtu anaweza kuwa kama Rayvanny ama Harmonize ametoka nyimbo, ametoa nyimbo, alitoka kweli, aliwasimamia akawatoa. Na pia kwa kusema maneno kwamba uwekezaji, mimi nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu amewaambia Watanzania jinsi alivyo, kwa sababu Watanzania walikuwa wana itikadi kwamba yeye anasaidia. Umeona? Watanzania walikuwa wana itikadi ya kwamba yeye Dynamo amewasaidia watu. Kumbe hajawasaidia, yeye ni mfanyabiashara. Kwa hiyo kitu ambacho alichowafahamisha Tanzania kwamba yeye ni mfanyabiashara, amewekeza, sio kwamba ni mtu anasaidia. Kwa hiyo watu wanavyomchukulia, Dynamo ana roho nzuri, hadi madhambi tunamuomba Mungu dhambi zake, baadhi ya dhambi atupunguzie si machawa wake, ni upumbavu. Wewe mtu unajua amefanya maasi mangapi? Amezini mara ngapi? Amefanya uovu ngapi? Alafu leo unataka kujiaminishia kwa Mungu eti yale madhambi yake yaje kwake, eti ana roho nzuri. Ana roho nzuri ipi wakati mwenyewe anasema yeye asaidie, yeye ni mfanyabiashara? Na nyinyi pia waandishi mna tabia kusema kwamba amesaidia. Yeye hiyo kauli yeye ameifuta, amekataa, yeye hasaidii. Yeye anafanya biashara.
Lakini ustazi, ukizungumza hasaidia au anafanya biashara, ukiangalia mtu kama Rayvanny, mtu kama Harmonize, way back walivyokuwa na baada ya kuwa kwenye record label ya WCB kuna tofauti kubwa sana.
Sawa, hata kama kuna tofauti, tofauti hiyo imepatikana kwamba yeye ni mfanyabiashara, amewafanyia biashara, amefanikiwa, na wale vijana pia wamepata faida yao walichomaliza. Kwa hiyo biashara haiwezi kuwa ni ya kudumu. Kwani kuna mikataba hiyo kwani ya kudumu? Kwa hiyo pia Harmonize akaona ngoja nikafanya biashara kivingine na kivingine, na Rayvanny pia nikafanya kwa sababu wote wafanya biashara. Ile mambo ya kusaidiana hakuna. Na yeye mwenyewe alikataa hiyo kauli kwamba mimi sisaidii, mimi nafanya biashara. Kwa hiyo Watanzania na nyinyi wenyewe msiitakidi kwamba Dynamo amesaidia. Yeye ni mfanyabiashara, aliona huyu unafaa kufanya biashara, akaenda kufanya naye biashara, akapata pesa, akaingiza. Kwa hiyo huyu akiondoka atatafuta msanii mwingine pia afanye naye biashara. Kwa kauli ya kusema kwamba Dynamo ana roho nzuri anasaidia, tuitoe. Kwa hiyo hao wanaolilia masia yake yaende kwa wao, kwamba dhambi zao za Dynamo ziende kwa wao, kwa sababu eti ana roho nzuri amewasaidia. Mungu, hakuna binadamu yoyote anaweza akareact au akajiaminishia na vitimbi vya Mungu kwamba apambane na yale mashiko ya Mungu. Mungu akikukamata, wallahi huwezi kumchoropoka. Sasa wewe kwa sababu tu ya uchawa wako na kutokuwa na akili ukajiaminisha kwamba yale madhambi yake yatupunguzie, wallahi kwanza Mungu atamdhalilisha hapa hapa duniani, atamwadhibu hapa duniani, alafu utaona vitimbi vya Mungu ni vikubwa kuliko chochote kile.
Okay, sawa. Katika hizo kauli kuna kauli nyingine pia ameizungumza akasema kwamba ikiwa Aslay angekuwa chini ya Diamond Platnumz au WCB asingekuwa hivi ambavyo angekuwa. Kwako wewe unahisi kauli hii ina usahihi kwa Diamond Platnumz kuitamka mbele ya spika wa bunge?
Ni kauli ya udhalilishaji. Yaani ni namna anawadharau wasanii wengine. Kwani Aslay yukoje? Aslay yukoje? Yeye mwenyewe alisababisha kina Aslay labda kuwa hivyo alivyosema hivyo, kwa sababu yeye kwenda kumchukua Mkubwa Fella ilikuwa kuna maana gani kumchukua Saidi Fella?
Kuchukua mameneja wote ambao walikuwa wana magrupu yao, wana makampuni yao, wanasimamia wasanii mbalimbali. Sio kwamba kwa kina Aslay wapotee ili kusudi ili wachukue. Aslay naye akatumia akili kwa sababu huyu amemchukua Mkubwa Fella. Kwani Mkubwa Fella pale anafanya kazi gani? Hao wakina Babu Tale wanafanya kazi gani? Wakina sije nani mwingine yule Mpemba yule. Wakina Salamu yule wana kazi gani? Maana yake alikuwa awaue wasanii wengine wote wakose wasimamizi ili yeye ndio aanze kuwachukua, aanze kuwanyonya, alafu aseme yeye ni mfanyabiashara. Aslay akagoma. Kakataa. Lakini Aslay naona kachukuliwa na kampuni kubwa kuliko yeye mwenyewe. Umeona? Aslay ni katika wasanii ambao pia wana akili, wanajitambua ni Aslay. Aslay hakurupuki. Wale ambao hawana pa kushika ni wapo wapo tu, ndio maana unakuta wanajirahisisha. Aslay ni msanii ambaye anajitambua, anajua anafanya kitu gani, na ndio maana hakuteteleka wala hakuhitaji kushopoka wala kuhangaika. Lakini atakavyokuja Aslay ndio watajua kumbe msanii unatakiwa uwe hivi. Kwa hiyo kauli aliyoitumia kusema kwamba asingekuwa hivyo, naomba spika bunge ajue yale tunayosema kuhusu Dynamo kwamba huyu msanii kumbe ni mropokaji, muongo.
Huo huo
Ana tabia kuwadhalilisha wenzake, umeona, kuwasema vibaya, kuona yeye ndio msanii peke yake, anadharau, jeuri, Kamsaidia mtoto wa kike yule mtoto Zuchu maskini. Kamsaidia kimziki. Katoka, kaanza kumla utamu. Anachukua 60% na utamu. Kuna haja gani sasa kumdhalilisha mtoto wa kike?
anachukua.
60% na utamu anachukua. Hakuna haja gani kula utamu wa yule binti yule? Sio ungeacha utamu wake akafaidi na mtu mwingine. Sasa wewe unafikiri hapo Zuchu atafanya muziki tena kweli? Zuchu ana moyo pia na yeye. Na mapenzi ya moyo, mapenzi yakiingia ndani ya moyo, maumivu yake hakuna daktari yoyote isipokuwa kifo. Na mtu atakapostakara katika moyo, akatulizana ndani ya moyo wa mtu, mtu atakapotulizana ndani ya moyo wa mtu akajua huyu ni wa kwangu, kutokana na uongo uliompromise, uongo uliomwambia ya mahaba kwamba wewe ndio peke yako nakupenda, hakuna mwingine, wale wengine wote nimezaa nao kwa bahati mbaya tu. Hata tunaenda kwenye birthday utaona nitarudi kwako. Kumbe kaenda kuomba msamaha kakataliwa, karudi tena huko. Unafikiri kule angekubaliwa angerudi kwa Zuchu?
Kwa kwenye birthday alienda kumwomba msamaha Zari.
Msamaha rudiane naye. Wewe ulikuwa ni makripo anaomba, Zari tunaomba umsamehe ndugu yetu. Kila mtu anaomba kivyake, lakini Zari kwa sababu ni mwanamke na akili anajitambua. Sema ngoja hapa leo nitalewa, nitaenjoy, tutacheza muziki, tutafurahi. Wakishaondoka nakuwa na kibendeni changu, yeye anarudi zake kwa Zuchu. Kama msimamo wake. Umeona? Kwa sasa kitu anachokifanya Dynamo kwa Zuchu si kitu kizuri. Kama alitakiwa heshima, anaitaka heshima anayoitaka, anayoipambania. Maana anataka Tanzania imuone kama yeye ndio ameikuza Bongo Flava, yeye ndio amefikisha Bongo Flava mara fulani, yeye ndio msaidizaji mkubwa. Kama heshima hiyo angeitaka, Zuchu angeachana naye, angebaki kwenye utendakazi tu. Hakuna kazi na mapenzi brother. Hata siku moja mtu asikudanganye. Niambie ukweli, mapenzi na kazi vinahusiana? Si kuna dharau hapo? Je, yule mtu atakapotulizana ndani ya moyo wa Zuchu, Zuchu akaamini maneno haya anayoniambia ni ya kweli, akayaamini kwamba Dynamo ni wa kwake peke yake. Dynamo ni mtu mwenye kupenda wanawake, ni mtu anapenda kuonjaonja, aujue utamu wa kila mwanamke. Atakapopata mwingine atakayemwona mzuri kuliko Zuchu, si ataenda? Zuchu hataumia? Nijibu kwa sauti wa Tanzania.
Ataumia.
Jibu kwa sauti brother.
Ataumia.
Zuchu hataumia? Ataumia, eh? Akiumia atakuwa sawa? Jibu. Weka mic hapa.
Atakuwa sawa.
Hatakuwa sawa. Ataweza kuandika nyimbo? Ataweza kuperform? Ataweza kuwa katika sababu kile ulichokijenga umekibomoa. Kwa hiyo alichokifanya alimjenga Zuchu, sasa anambomoa kwa mahaba. Yaani yale mapenzi anayompa ni kumbomoa. Pamoja kwamba yeye anataka atumie Zuchu apande arudi. Umeona? Na kumdanganya Zuchu, unajua wakijua mimi na wewe tuna mapenzi utatrendi. Mambo ya zamani, unamdanganya mtoto wa kike anajitambua. Unamdanganya utatrendi. Kama kutrendi si amesha trendi. Unataka trend tena vipi? Kwa hiyo
Sawa, sawa. Ostazi, mimi bado nadili na hizo kauli. Akasema pia kwamba wasanii kutokana na uwekezaji ambao wanauweka, wasanii wakitaka kuondoka pale.
anawekeza nini bwana?
Tulia sasa.
Mimi sitaki mambo ya uwekezaji, asitadanganye. Mimi sitaki kuongelea mambo ya uongo. Mambo hayo sizungumzi kuhusu mambo ya uwekezaji, maana hajawekeza. Uongo.
Uongo, tuongelee mambo mengine.
Zaidi ya milioni 300.
Tuendelee.
Kwa mtu kama Rayvanny ameondoka, ndo tukazisikia hizi kwamba wasanii milioni 300.
Zaidi ya nini? Milioni 300.
M.
300 kwa Rayvanny. Ndio maana Rayvanny alivyoona mwenzetu uongo umezidi akaamua kuondoka. Unajua wasanii pale hawaondoki si kwamba nini? Ya unyonyaji. Waona mwenzetu anakoelekea ni kwenye kudata. Sasa tutakuja kuonekana tunasimamiwa na mtu aliye data. Kwa hiyo mimi atajishusha. Unajua ukionekana unasimamiwa na mtu ambaye amedata, hata wewe mwenyewe unasimamiwa unaweza kushuka. Kwa wenzetu wale wasanii wanatafuta namna wanachopoka ili kusudi kwa nini? Wakae sawa, kwa sababu mwenzetu unaona uongo unazidi. Na yeye pia baada ya kuona wasanii wanaondoka sana wanaume, akaona kuwekeza kwa wanaume, naona kama anapoteza hela tu, sasa amebaki na Zuchu. Utakuta wanakatikiana viuno kila dakika, kila mara. Wakienda zamani Dynamo alikuwa akifanya show nzuri, hata mimi nilikuwa nikipenda zamani. Alikuwa akifanya show, alikuwa akicheza, madansa anacheza, anaimba. Nasema kweli huyu jamaa mnyonge mnyonge, lakini jamaa kweli na perform vizuri. Lakini siku hizi ndio kapoti kali, sio ni ma stress, sielewi wallahi. Akipanda kwenye jukwaa ni kumkumbatia Zuchu tu peke yake, waonekane eti ni wapenzi, eti amemshika Zuchu, amemshika Zuchu. Watanzania wanaenda kuona umemshika, watu watoe pesa yao waingie kwenye wakaangalie show, waone wewe kazi yako ni kumshika Zuchu peke yake. Sio pumbavu. Hakuna show tena. Hakuna show.
Unajua paka Babu Tale amezungumza akasema kwamba watakapo saini wasanii wapya saizi na COSOTA na nini itabidi wawepo na nini ili kuweza kuhakikisha kwamba baadaye
Kuweza kuhakikisha kama wanawanyonya vizuri.
yani mtu akitoka asilalamike.
Wakanyonywe, acha wakanyonywe.
Mtu asilalamike.
Acha hakuna cha kulalamika, acha wakanyonywe. Acha wakanyonywe. Sasa amesema amewekeza. Sasa kama kwa mfano kama Barnaba. Kwa Barnaba kawekeza nini mpaka apeleke COSOTA, apeleke babu yake, apeleke bibi yake, mama yake, ndugu zake. Wani?
Barnaba hajamsign.
Hajamsaini? Anasikia anataka kumsaini.
Amemsupport.
Au ndio anasaidia.
Amemsupport tu.
Anamsupport tu, anasaidia. Lakini kakataa, yeye asaidii, yeye anafanya biashara. Ikasema anafanya biashara, yeye kakataa. Mambo ya msaada tushazungumze. Yeye amesema asaidii. Yeye anafanya biashara. Kama kweli kusupport, mbona kumsupport zamani hapo nyuma? Mbona kumsupport hapo nyuma? Barnaba alikuwa anajulikana muda mrefu kabla kina Rayvanny. Alikuwa anajulikana na Dynamo. Mbona kumsupport? Mpaka mtu azeeke. Barnaba mpaka sasa hivi ndio ameshaanza kuwa mtu mzima. Mpaka mtu anazeeka ndio unaanza kumsupport.
Nikurudishe hapo. Hapa hapa kwenye clip yako moja ambayo nimeikutana nayo Instagram. Ulimzungumzia Raila Odinga. Ukasema mtu akipiga picha na Diamond Platnumz anapotea na vitu kama hivyo. Lakini wakati unazungumza hiko ukawa umegusia kwamba wakati Harmonize anaondoka Diamond Platnumz alinunua Rolls Royce, sio? Na sasa hivi Rayvanny kaondoka, ametangaza kwamba amenunua helicopter. Helicopter? Helicopter?
Mbovu.
Helicopter bwana. Sawa, nataka nifahamu. Ni kweli hawa wasanii wanamlipa hiko kiasi cha pesa ambacho kinasababisha Diamond Platnumz anafanya uwekezaji huu?
Sasa ujiulize mwenyewe kwa nini mbona Harmonize alipoondoka tu kaja na gari, anasema nimenunua gari. Umeona? Rolls Royce, ndio? Kanunua wapi? Dubai. Kanunua Dubai. Tairi zikaja kubadilishiwa huku. Huyu mtoto huyu bwana, da Mungu huyu. Baada ya Rayvanny kuondoka tu, nimenunua helikopta. Imekaa imepakwa rangi we, ndio nimekuja sasa hivi ninapaki kule Seacliff. Sehemu za yani kabla ya kupaki anaenda kuomba, naomba nipaki helikopta yangu hapa, inapakiwa. Lakini ndege ukinunua private jet, ukipaki airport unalipa kwa kila siku, lazima ulipe. Uwezo huo hana wa kupaki ndege airport, inalipwa kila siku. Kwa hiyo akanunua kitu ambacho hata ikija nyumbani kwako akiomba kupaki inateremka popote, hata kwenye mawe na kwenye miti inateremka tu. Umeona? Halina hasara lile. Umeona eh? Kwa hiyo kuhusu mambo ya Raila, mimi nishaambiwa na Watanzania na wasio kwa Tanzania kwamba ukipiga picha na Dynamo umekwenda. Nilipomuona kwenye show ya Raila, wallahi nilishika kichwa. Nikasema mama mzee Kabugi.
Mzee na mimi nilikuwa namkubali Raila, nilikuwa nampenda sana Raila ashinde, awe hata nishai kupost kwenye Instagram yangu. Lakini nilipomuona Dynamo kwenye show ya Raila, nikajua kabisa Raila hawi rais tena. Wallahi nilijua Raila kwenda na maji. Raila sasa hivi analia, yuko kotini sasa hivi analia. Nimeibiwa, nimeibiwa. Kosa lake ni kumchukua Dynamo, hujaibiwa. Wewe utamchukuaje Dynamo kwenye show? Eh? Dynamo sasa hivi ana gundu, watu hawamtaki, wamemchoka, amekwisha. Eh? Angemchukua Harmonize, Raila sasa hivi ashaapishwa. Au Alikiba au Rayvanny. Ah, sasa hivi ashaapishwa. Sasa hivi ni rais wa Kenya. Raila ulichokibugi ni kumchukua Dynamo, kupiga naye. Sasa mwenyewe ulikuwa mjanja, anapiga picha yake. Anakusogelea yani. Akishakuta piu, ukipigwa picha umekwenda.
Lakini hata Marioo alishawahi kupiga naye picha.
Marioo unaona sasa hivi anapiga naye picha. Marioo alishtuka. Alikuwa akipigwa wapi? Niko Seacliff unakuja. Anapiga naye picha anapost. Uko wapi? Coco Beach. Anaenda anapiga picha anapost. Lakini Marioo alikuwa hapa. Umeona? Baada hapo nini Marioo unaona alishtuka? Marioo alishtuka. Marioo alishtuka. Akaona hapa nakoelekea ni pabaya. Hata Jux. Si umeona siku hizi naye apiga naye picha. Wameshtuka. Wale wajanja ndio maana unajua ukiwa msanii unajitambua huwezi kupotea.
Sawa. Ostazi, kwa jinsi ambavyo umekuwa ukizungumza wewe, mara nyingi umekuwa ukikandia sana. Unakandia sana, unakanyaga sana. Yani ni kama unaona kwa watu ambao hawana labda uelewa mzuri.
Wale kuibia siri. Katika wasanii ambao wana mashabiki wazungu wengi kwa hapa Afrika, sio wazungu wa hapa Afrika, msanii wetu hapa Tanzania ambaye ana mashabiki wengi London, Scotland ni Harmonize. Kuna rafiki yangu anaishi Scotland, anaitwa Mama Mia. Wallahi kanipa siri, kanieleza mwenye ustadhi, Harmonize ana mashabiki wazungu wazaliwa wa hapa hapa wa Scotland. Wanamjua Harmonize, wanasikiliza nyimbo zake kwenye magari kila mahali. Mama Mia mwenyewe ananiambia maneno hayo. Siku moja nikampigia Harmonize, nikamwambia hivi, kuna dada anaitwa Mama Mia, unamfahamu? Ananiambia simfahamu. Basi huyu dada nitakukutanisha naye. Atakupa story. Unakubalika sana Scotland, Uingereza. Na show aliyoandaliwa sasa hivi Harmonize Uingereza, hakuna msanii ambaye amewahi kuifanya show hiyo.
Hiyo ya September.
Ni show babu kubwa inayoandaliwa Uingereza. Ni show ambayo hakuna msanii amewahi kufanya. Da, Harmonize bwana. Harmonize ni msanii mmoja mzuri sana wallahi.
Cha Harmonize wanakidisi sana, inakuwaje watu wa Scotland wanaelewa?
Wao wanakiongea. Basi na wao wakiongea kama anakiweza.
I gonna.
Eh? Ndio wao wanaongea hivyo. Kwani amejifunzia wapi? Kwani amejifunzia hapa Tanzania kuna Kiingereza? Kajifunzia huko huko Ulaya.
Hivi ni sababu ipi kubwa ambayo inamfanya Ostaz Juma apinge kabisa kumuona Zuchu na Diamond Platnumz wakifanya show pamoja, wakikatikiana na vitu kama hivyo, wakati huyu ni msanii wake na inatakiwa amsupport?
Yaani ulivyoanza na swala kusema hivi ni sababu ipi kubwa? Nilijua swali uliniuliza kwamba ni ipi sababu kubwa ya kupelekea paka Harmonize akafanikiwa paka hapo alipofikia. Ni kujituma. Ni kujituma. Harmonize hapo alipofikia ni kujituma. Unaona? Asingefika hapo kama hajajituma. Anajituma na yuko real maisha yake. Yeye hafeki maisha. Hafeki. Ni kujituma tu. Na bahati nzuri yule mwanamke aliyekuwa naye sasa hivi yule Kajala anamshauri vizuri sana. Harmonize kabadilika sana, yani kama mwanamuziki kama wa Kimarekani. Kabadilika sana. Yaani bora msanii ni kuwa na msanii na mwanamke atakaye kushauri. Sio ambaye wewe ndio utakayemshauri. Sasa Zuchu atamshauri nini Dynamo? Kwa mfano, Zuchu atamshauri nini Dynamo kama si kuzidi kuporomoka? Mwanzoni Zari alikuwa na uwezo wa kumshauri Dynamo. Wemasepetu aliwahi kumshauri Dynamo mpaka akafika hapo alipofika. Kwa ukiwa na mwanamke anayekushauri ni bora kuliko kuwa na mwanamke ambaye wewe ndio unamshauri ndio wewe ndio mcontrol. Kwa mwenzetu bado hajapata mashiko pa kushikilia, bado hajapata.
Harmonize kampata Kajala.
Kampata Kajala, mwanamke mrembo mwenye shepu, mwanamke wa gym gym anayemshauri. Yaani Kajala anamshauri mpaka mambo ya gym. Yaani kapata mwanamke anayeweza kumshauri hadi mpaka gym. Huo ni kama ni raha hiyo.
Unajua watu walikuwa wanahisi haiwezi kuwa kweli kwamba
Hata mambo ya kuhisi, hisia mbaya, mambo ya kuhisi. Wewe unahisi mwenzio anakula good time. Eh? Wewe unahisi yeye anakula good time.
Sema ustazi, ile ni kiki.
Kiki gani?
Ile ya Harmonize na Kajala.
Basi kama ni kiki, ni kiki bora, ni kiki nzuri kuliko kiki ya Zuchu. Kama ni kiki, ni kiki nzuri kuliko ya Diamond na Zuchu. Eh, ni kiki iliyoenda shule. Yeah.
Mshauri basi Zuchu.
Mimi Zuchu nishamshauri sana kwamba achane na mapenzi afanye mziki. Basi hilo tu, achana na mapenzi afanye mziki. Bila hivyo atapotea, kwa sababu Diamond alimsaidia kweli mpaka tukamjua Zuchu. Sasa Diamond anachofanya ni kumpoteza sana Zuchu. Na ule wema wake wote kashajilipa, hana wema tena. Kama ni msaada kweli, umefanya jambo la maana, umemtoa Zuchu, ukutakiwa kudili naye. Mbona ulimtoa wakati alimtoa alikuwa wana react kama wana mapenzi? Sasa alitoka bila kureact na mapenzi. Kwani akifanya mapenzi ndio sasa hivi ndio kumtangaza kwamba ndio kiki, eti Zuchu ajulikane? Kwa hiyo amebugi.
Sema wanaendana lakini.
Hawaendani. Mimi nafikiri bro, kwa sababu leo muda ni mchache, tusipoteze muda. Nasema Diamond achana na Zuchu. Diamond ili upate heshima na uonekane umefanya jambo la maana na umesaidia, huyu mtoto achana naye na umuombe Mungu istighfari kwa hiyo uliyomfanya kwa Zuchu. Kama umekula utamu wake, umuombe Mwenyezi Mungu istighfari.